Following the video, BBoys declaring war on Toxic. Nimeona mumerukia hivi da, hata I can't even breathe. It's the same day, saini midnight, 12:30 inaingia Sunday, okay? Na nilirecord the reaction video on literally the same day, so I hope hatutakuwa very noisy to our neighbors in the hidden hills of LA. Okay. Since umeamua hii vida haitatulia, mimi na mimi si kama ase, mi si ase wanatry kunikopi. Me, I'm really in this game for real. Mimi ndio keeper, mimi ndio coach, mimi ndio striker, mimi ndio midfield na mimi ndio striker. Sawa, msibishane na mimi. Okay, now it does appear that Buruklyn Boyz on Valentine's Day waliamua kufanya drive by kwa street ya kina Toxic. Sawa, okay. On Valentine's Day, I think actually this Valentine's Day should inapaswa kuingia kwa kalenda yetu ya public holidays. This is actually our biggest sort of beef diss track. Hii ni ile time ya Kendrick na Drake, okay? Kendrick just opened his mouth. Someone go honey was grabbing around. Where is your uncle at? It's one of those moments. Hatutapata hizi moments tena. And as I said in the reaction video, Toxic utahitaji kureply sasa kwa hii. Hii huwezi ignore kama ya Baba Hakim. Uliendea mbwa, itabidi ujue mwenyewe, sawa?
Hizo mbona tujue mwenyewe, hizo mbondo tujue mwenyewe, hizo mbondo tujue mwenyewe, hizo mbondo tujue mwenyewe. Still I'm standing on my business, still I'm standing on my business.
Still I'm standing on business. Still I'm standing on business.
Hizo mbondo tujue mwenyewe, hizo mbondo tujue mwenyewe.
Okay? Okay? What happened? Toxic alienda kuguza Murima. Murima ni nani? Murima ni Mright. Hauguzangi Mright. Okay? The culture, the hip hop wave, the fans, they do know for sure Mright is reliable. Mright has been there for us for the past 5+ years. Toxic huwezi kuja uguze Mright ubonge shit kwa hizo live za IG, umweke kwa folder moja na wakuu uongee pamoja. Hapana, hapana, Toxic huwezi fanya hivyo, huwezi fanya hivyo. Ukiguza Mright, you gotta be willing to right your wrongs. Ukikosea Mright, you gotta right your wrongs ama uende urespond. So it's a good day for the rap. It's a good season for the rap community. Damn, I'm trying not to be loud because niko na neighbors left, right, nyuma, na ni usiku wa manane. We can't be unfair to them, lakini haita happen mara mingi, ama it will also happen again. Si hata nyi mnajua hivyo. Okay, now I want us to decipher and dissect these lyrics. This is not a reaction video now. Nishafanyia reaction video, nishafanyia reaction video. Hizo do nimetumia kina Buruklyn Boyz, nimewambia cheki, chukueni hiyo do ya copyright. I spread the love. I know that money comes back to me 10 times more. But hii sasa, hii ni maziwa yangu. Sawa? Again, kama una feel vida ni refu juu itakuwa refu, ningekuwa advice uende TikTok sahi, uende ukachome akili, uamke vida asubuhi ingine. Watch this video na fresh day. Ama ukishatoka from your fresh bake ukienda kupurura. Sawa? Ukimaliza kupurura ingia sasa kwa hii vida. Nikupeleke na mtaratara. Okay? I want us to dissect the lyrics to this because I feel like many words have been said. Many words have been said. Hii si ile form yenye, hii si ile form yenye kwa assembly after mwalimu mmoja, wawili, watatu wamekuja wakaongea, huo mse wa mwisho anakuja anasema this mine is just to echo what mwalimu has said. This is not that type of video. In this video it happened that kila mwalimu mwenye alikuwa anafika hapo kwa assembly alikuwa na kitu ya kubonga. Mright had some shit to say, AJ had some shit to say. Now I would need us to also kind of go back to where it all started. Okay? I need us to go back to where it all started. I need us to know, to see where it all started, how it transcended, and why we are where we are. And pia nitakuonesha reply za kina, kama kuna watu wa 34 Brick wamebonga, kama Toxic amebonga, we gotta dissect that. Let me find that post. Watch and find your post yenye ya Mright versus Toxic. Time Mright alianza, alafu Toxic akakuja kuchomelea. Actually, hey, NGC watatuzungusha sana. Guys, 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 I'm a reliable source. Just relax. Hold on to me. Hold on to me. Hold to my faith. Wale mafans wamekuwa na mimi hapa kutoka day uno, mnajua I'm a reliable source. So I want us to get it from the top. Okay, so this is where it started. Kwa shillings, kwa shillings, kwa shillings, kwa shillings, kwa shillings,
MR.
kwa shillings. Emrite alisema backbencher kwa daro tunavunja vifuli. Okay? Hivyo tu ndivyo alisema, hakusema vitu mingi, alisema tu kitu this is how I knew Emrite is very mature in the game. He wasn't blatant, hakukuwa na try kukuwa so obvious, alikuwa amerusha what we call subliminals. Alisema backbencher kwa shule, tunavunja vifuli.
Up DJ Mark. I don't really pon it. We keep it blazing.
Utaisikia huko mwisho mwisho ya hiyo ngoma. Then what happened? Toxic came and talked shit about that.
Mwere. Kama ulikuwa
Akasema, hey, mnakuja kutumia dancehall. Hizi beat zangu hizi nini nini mnakujia.
unapiga drill tu upige drill. Ni nini? Mnaharibu balance, mnaharibu balance. Wameanza kubabaika mapema bana. Hiyo ni kwa hizo ni gani do?
Okay?
Watu wa R&B wanaimba R&B. Unaona? Watu wa kulia wame maintain kwa
Umesikia watu wa R&B wa R&B. Unasikia msi kwa background anasema wase wa mapiano ama piano. These are very important details I want you guys to carry with me into this video.
kulia, unaona? Marapa sasa imekuwa ni kama sasa hizo ni gani bana? Mwache hizo marapa. If kama ulikuwa rapa na ulikuwa unasema wewe ni driller, ni trapper nini? Sijakataa, si mbaya kuguzia dancehall. Pia mimi naguzianga trap, unaona? Pia mimi zingine.
Anyway, niliongelea story yote, sitaki kuwazungusha hii story yote. Niliongelea story yote, just scroll back. There I have like 1,000 videos that will take you 1,000 days kuzimaliza. Toxic akabonga shit. Mr. Emrite akafanya nini?
Ndadu drill, kama ni afro ndadu afro, na bado kama ni hiyo dancehall tunashuka nayo.
Fro ntadu dance.
Juu mimi ni msanii, so creative drill.
Okay? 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 Now where did this go? I want us to link, or I want to link it to where AJ came. Pause. I want to bring this to where ni wapi AJ alitokea kwa hii story yote, 'cause kuna place AJ alitokea. Okay? NGC msiniangushe, mna post sana kama mimi. Si mrelax acha. Okay, now nimeipata. Damn, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. It will take me a while, but nitaipata. And of course nimekaa hii video, so mtapata. Okay? So what happened? Toxic akasema labda wakuje wawili ono, si unajua Toxic venye anapenda kubonga IG. Akasema labda wakuje wawili. Wanadhani niko backbencher, kumbe niko low-key naongoza. And this is what AJ left as a reply. He left a gif, a giphy, rather, a jiffy, a giphy. AJ akaacha a giphy, hakuongea, hakuandika kitu yoyote. All along sikuwa najua AJ was plotting inside. AJ alikuwa na hook verse na hata walikuwa na plan ya vida. Okay? This is where it all starts. Labda wakuje wawili. Okay? Now fast forward, fast forward, fast forward. Shillings has dropped 8 days ago. Stima ina drop on 14th of Valentine February at 4 p.m. Hata si 4:20, 4 p.m. on the dot. Bro, that's when you know, that's when you know. These, I say that they are not about any love. Hakuna mapenzi kwa hapa on 14th. Nilijua on 14th ni mambo na kutoa stress na mtu unapatana naye. That's how I knew these guys were military trained. Skills zilikuwa za Navy Army, bro.
Tukijaribu kutupeana chini ya maji. Skills ni za Navy Army, agapigi brown brown ni kama tuko Miami.
Skills zinaweza haga bigi brown brown.
Confused sasa ntafuata ya nani?
Okay. So now I want to break down the lyrics for this song. Now, not literally breaking down, but analyzing and seeing who mentioned what and where and why. Okay? Pia nimepitia comments za hii vida, za the reaction video nimefanya ya hiyo ngoma ya Stima. So this is not a reaction video, okay?
Please don't confuse, hii si reaction video. Nimepitia comments zenu na nimeona mmeacha comments kama chweza. Hii video hata ijakaa online 5 hours. 5 hours mumeacha 50 comments. Damn, I can't catch up with you guys. Anyway, from the comment section I can see people really, kuna mtu alisema, kuna watu wameniambia this line ya Only More ilikupita na ilinipita bro. Hiyo nilirealize, usijali, sasa niko nayo. Okay, kuna msee akakuja akasema naona Only More akisema kwa IG yake eti beef zao tunanyamazia. Okay, someone else said something really nice. Of course hii sasa ndio beef, hii sasa ndio beef real, hizo zingine ni trash. But someone said ni Nudin, haujajuanga mimi ni walalo. Okay, please remember that line hiyo ya Nudin. Hii ni line ya Emrite alisema. Na someone said, oh yes, nimeipata. Kuna msee ameniambia ni mbaya, ni mbaya. Toxic amepatana na size yake, alidhani wase wote wanabuya kama Tipsy G. Okay, use actually hii ndio nilikuwa natafuta. Mse alisema ni mbaya, Toxic ni mbaya. Toxic amepatana na size yake, alidhani wase wote wanabuya kama Tipsy G. Anyway, let's now get to the video. Okay, now let's get to the actual lyrics. I have the lyrics. I downloaded the transcript. Imebidi ni cut cut ikuwe very organized. Okay, we have the hook, AJ hook, the Emrite verse, AJ tena Emrite. So nataka tuzipitie na tuone ni nini walifanya na mbona walibonga. Okay. Hook ilinibamba. AJ alisema naweka kwa freezer. Okay, alisema nini? Alisema nini? Tuko uplock na makandol kwa giza, maji wamekula nare, usiplay na stima. Tuko upblock na makandol kwa giza, leo kuna boy analala kwa freezer. That way immediately I had that line, ilisema bro, usiniambie ni Kenya nafikiria. Hey, usiniambie.
Na stima. Watch usikanyage
Okay, hatuwezi, kompa yangu ita struggle. Nimewambia mnisaidie kubuy RAM, mkakataa. RAM yangu yenye nahitaji si do mingi, ni kadha 6 hivi ama dhao 7. Si mmoja wenu tu ajama anitafutie tu thao, aniambie kwa comments, where do I send you some cash? I enjoy what you've been doing. Si mjam tu.
Tuko up block na makando kwa giza. Leo kuna boy analala kwa freezer.
Analala kwa freezer. Okay, leo kuna boy analala kwa freezer. So did you see that eventually kwa hizi scene za huku mwisho, kwa hizi scene za huku mwisho, hizi scene after the first and second verse, after verse ya AJ, after verse ya Emrite, waliamua washikilie candles as if you are doing an RIP for someone. Okay, I'm loading the video intentionally at 360p 480p because of my RAM. Okay, wameshikilia candles. I'm telling you, this was very well articulated and meticulously planned. AJ nikawambia, hey, wamefanya vida na the same director mwenye alifanya Backbencher. Ukinotice the color schemes, the concept ni similar. Go and uone drone shots za Backbencher, color schemes, blue and reds. You'll notice those ones, utajua ni the same guy. Anyway, as soon as AJ alisema, iza, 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 guys, izeni, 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 izeni. As soon as AJ alisema tuko up block na makandol kwa giza, nilijua wanaombea huu msee. Wanaombea huu msee. Na wakasema watch, usikanyange cable. Okay, hiyo ni stima, usikanyange stima. And now after several months of doing this content, it imedawn to me AJ ni msapere. AJ has to be, yeah, lazima kuwe mkiuk. Juu kuna kwa rich and bro, rich or broke, akiaddress Nati anasema usiguze murima yo, utatembelewa block. Na hapa nimesikia akisema vitu zingine, akizirefine in a way that someone who is cukish would say and would also understand. Okay? Na amesema amebook appointment na Devil. That's part of the hook. Hey.
Misiogopi smoke, misiogopi no.
Alisema mi siogopi smoke, mi siogopi no, nitakusmoke kama loud ya Canada. Hii ni Glock 19 na ni full clip. Mlaina anadhani hii ni banana. Na ni two Glocks zenye zinafanana. Okay? Now let's now find the lines where he was saying what he was saying. Kuna hii line alisema nimeriate, ukinitry umepagawa. Okay? I'll put this in bold, anything nitaspot. Nimeriate. Actually this is aimed at somebody else. Hii si ya Toxic. Nimeriate, ukinitry umepagawa. Kuna wase wanaitwa Riet Gang, ni mabeshte wa kina Nati. Na feel ni kama in some way alikuwa anairaimisha na hiyo stuff. Hawa wase wanaitwa Riet Gang, nimeongelea kwa hii channel before. Then AJ would come and say, bro, na uko hai bado ujue we ni Walking Dead. Guys, it's that serious. Na uko hai bado ujue we ni Walking Dead. Ningekuwa wewe na una beef na mimi, ningejinyuria instead. Did you catch that? Did you catch that? And then he also said, kichwa yako naeka order wakideliver na ikanja. Hizo ni za Toxic. Hizo ni za Toxic. Nimewashow. AJ alireply na Jiffy with a GIF. He just left a GIF. He didn't leave a comment. He didn't write anything. Kumbe all along, my bad, all along alikuwa na full response on this. Anyway, akakuja akafanya hiyo hook tena. Na feel ni kama verse 1 AJ hakukuwa anarusha shots mingi, but whatever he was saying he had already said it in the hook. Kila kitu alikuwa anahitaji kusema alisema kwa hook. Tuko all block na makando kwa giza. Majicha, by the way ni machaji. Majicha wamekula nare, usiplay na stima. Now let's go to M right. This is where I wanted us to come. Pause. Okay? Akasema unstoppable. Hawezi ni mark unmarkable. Game ni 90L Matador. Ni Nurdin, haujaijua mini wala lo. Hapo, okay, I'll put it in bold. Hiyo ni ya Only More. Hiyo line ya Only More. Ni Nurdin, hujaijua mini wala lo. Hiyo ni jina ya wase. I'm trying to find the most respectful way to put it, but let me just go with walalo. Kitu ishasema, nisijaribu kutafuta kitu ingine. Ni Nurdin, haujaijua mini walalo. After kusema hivyo akasema Maya David. Ebu actually, ebu tuisikie.
Unstoppable, hawezi ni makan makabo.
Oh, El Makabo.
Game 90 El Matador ni Nurdin, aujajonga mini mwalalo.
El Matador. Oh, ni Nurdin, hujaijua mini walalo. Honestly guys, Emright, I've told you, Emright has always been that guy. Emright hahitaji, si ati hahitaji, he can carry a song on his own. He can flow. Emright ni ule msi mwingine mwenye nimemwekanga kwa line moja, ama kama ni kuwa hang venye una hangingi nguo kwa line moja, unaweza weka Skade na umfuatilishie na Emright, and you know that's for a fact that's true. Ukiweka Skade kama una rank watu unataka kuweka kwa lineup yako, unajua unaweza weka Skade na Emright kwa sentence moja. Okay, I do know, najua hiyo si kitu tutabishana.
Hawezi ni makan makabo.
Kabo El Matador.
Game 90 El Matador ni Nurdin, aujajonga mini mwalalo. Maya Devil kona blue
I can't let it play for more than 10 seconds, guys. Stop ya copyright sahi, stop ya copyright. But alisema ni Nurdin, haujaijua mini wala lo. Hiyo ni line ya Only More. Only More on 34 break. And it's crazy. After alisema walalo alikuja akasema Maya David. Hebu nisikie line.
kabo. Game 90 El Matador ni Nurdin, aujajonga mini mwalalo.
El Matador.
Maya Devil kona blue kwenye bangalo.
Maya David. Nashuku alikuwa na try kusema kitu along lines za Moya David, ule dancer. Okay? But by the hii line ilinibamba na siku Sikuiget venye alikuwa anaimaanisha. Na by Sprite unaweza pull up na lean net. Tokea nako kadem, tokea na linet. Oh.
Na buy Sprite unaweza pull up na lean et zimemshika nika ako jing we all this gold na ng'aa kama sling.
Net. Wex. Na kama mlinotice, as I was saying, hizi chains, hizo masilver wali make sure wako nazo kwa vida. Hizo guns hivi walikuwa na whatever props they needed walikuwa nazo. Talk Glocks, talk AK47, talk, is this an Uzi? This is an Uzi, bro. Acha niongeze quality. This is an Uzi. I think this is an SMG. This is a prop, damn.
Sprite unaweza pull up na lean et
I'm telling you, wali make sure wame pull up na kila gun yenye unaweza fikiria. Walileta AK47, wakaleta shotgun, wakaleta SMG, wakaleta pepeta. Nashuku ni sniper pekee haikukuwa kwa hii vida. Nashuku ni sniper pekee hawakupata hii vida. Okay?
hawezi ni makan maka
If it's going on a gangster level, okay, who can go hard, they made a statement, bro. Honor.
Instead.
Honor, honor, bulletproof vest, Masilva, honor, Glock, Uzi.
Si spread rumors, miganji na spread success inani affect number uno simba tu iko
I'm telling you, at this point hawakuachia Toxic any space ya kusema, bro, this wasn't gangster. Buruklyn Boyz, I feel like they set the stage. Wakasema, bro, kuja upitishe hii na hii, na nimewambia tena, Toxic huwezi ignore hii vida sasa. Toxic huwezi ignore hii track, itabidi umerespond. Hawa siki na Baba Hakim. Ulisema wakama wawili wa, pause. Ulisema wakuja wawili walikam. Sasa tutahitaji response yako within the next, tunakupea 5 days max. Anyway, if you are really that guy, please drop music by Tuesday. Drop kitu by Wednesday. Give us something to work with. Kila mtu ata benefit. B-boy, wewe uta benefit, B-boys ata benefit, DJ hapa atajinice. Okay? Okay? Nitaleta ma sponsors. Okay? If you are talking Glocks,
ni badman, hata sungura naishinda ujanja, si lazima nku
I'm telling you, walikuwa na gun zote. Usiniambie ni RPG, usiniambie ni RPG. AJ ameshikilia.
trace kichwa yako neka order wakideliver na ikanja.
Kichwa yako naiweka order. Anyway, wacha niendelee. Nilikuwa kwa Mright. Kuna kitu kingine alisema. Yes, alisema na do dancehall ama piano, kitu yoyote. Na do kitu yoyote na do. Actually alisema kitu yoyote na do. Acha hii line inapaswa kukama hapa. Kitu yoyote na do. Hizo kicks kiasi kiasi. Okay. Hizo kicks umevaa ni manamba 2. Kumbuka kwa hiyo rant Toxic alifanya, aliongelea kuhusu Baba Hakim, kuhusu maviatu. So I did feel that Mright pia alikuwa na clap back na hiyo line. Acha ni change color, msiboeke sana nyinyi watu wa TikTok. Mright alisema hizo kicks umevaa ni manamba 2, which means I think si origi. Anashikwa anamaanisha si origi, ni manamba 2, ni makamera. Okay? Chimba chimbua malizwa na makumbo. Now this was actually another line. This was actually this had some deeper meaning.
Tuko oblo
Na kwa reaction video nikwambia ili feel kama ile time kwa Chinje Toxic anasema denge chinja chinja maliza ulele.
na makando kwa giza.
Iko wapi, iko wapi, iko wapi? Nitaipata, nitaipata.
imeingia mi mtu ba na flow kagasia niko gold na ng'aa kama sling.
Okay, sitaki copyright nikuje, relax. Alisema chimba chumbu after hizo kicks, okay?
El Matador ni Nurdin aujajonga mini mwalalo Maya David kona blue kwenye bangalo
Hello. Kiasi ni hapa mbele.
na do dancehall ama piano kitu yote kama sling utadunge hapa wezi fanya kitu na do dancehall ama piano kitu yote na do hizo kicks umevaa ni manamba 2 liza namba uno tunafuatanga mdundo.
Hapa akasema dancehall, kila kitu na do ni manamba 2. Okay? Hizo kicks ni manamba 2. Uliza namba uno tunawafuatanga mdundo.
Alafu hii line, actually I was looking for this next line, chimba chimbua.
Namba 2 uliza namba uno, tunafuatanga mdundo. Chimbwa chimbua, malizwa na makumbo.
Chimba chimbua, maliza na makumbo. Now I'm gonna tell you this was actually, I think someone from the comment section put me on this one. This was actually Toxic. Sijui kama I wonder if it was really before, cause this was a clip from a while before. Toxic venye alilink na Ugathe, tunamuita aje? Venye Toxic alilink na Majembe. Simuliona hiyo bullshit? Simuliona hiyo bullshit? Sidhani nakuja kuambia kitu yote mpya. Simuliona ati Toxic amelink na Majembe, wamefanya vida fulani. Someone on the comment section said it could be correlated to that and I couldn't see it any other way. He
Kwa meno.
hata venye huyu gadhe tu anafanya fanya hivi ni kama analima shamba. Majembe.
Kwa meno.
Tunachimba, tunachimba, tunainua.
Chimba chimba inua.
Siku zote. Jaribu kuleta ufala hapa, my friend.
Nimechukua Majembe kama personal bouncer.
Utajua ujui ndugu, utajua ujui.
Jeshi acha sahi, jeshi ni kutulia sahi, kukula nyama, amefanya kazi for.
Toxic, someone should have told Toxic what was coming to him. Pause. Someone should have told Toxic what was coming to him. Hiyo vitu zilikuwa zinapikwa, we Toxic tu una link na Majembe ati uko na new personal security guard. Motherfucker. Motherfucker.
Mtatutii, mtatutii, mtatutii.
Bro. All this time Toxic, kina B-boys walikuwa shagla, walikuwa wanapiga shagla. Na kushow hii line ya Emright, it feels strongly like it was related to that.
Namba uno tunafuatanga mdundo. Chimbwa chimbua, malizwa na makumbo.
Chimchibu.
Wendo kipa karada na achia. Ambia mana top player ameingia.
We, hata sijafika yenye nilikuwa nakujia. Ambia mana top player ameingia. Hii nilishaongea hii kwa reaction video, sitaki kujirudia sana. This was a very good line. Si mnajua tuna anajitanga manati. Okay? Anajitanga manati. Talk Emright, the way he spinned this was a very professional first touch. This was a professional first touch. Ambia mana top player ameingia, bro. Bro, actually I think this was one of my best lines kwa hii shit. Ambia mana top player ameingia. Bro, ni akili mingi, ni mse anaona tu, ni mse anaona na mbele sana. Anyway, Emright will come again na aseme niko na knowledge ya kubaki.